Hongera, umependeza sana.
Asante sana kwa hilo.
Unauzungumziaje usiku wa leo, usiku wa Mvuje?
Usiku wa leo, usiku wa Mvuje, yani ni siku ambayo yenye furaha kwa sababu asilimia kubwa ya vizazi vya sasa hivi hawajui nini maana ya mvuje. Lakini sisi ambao tuliozaliwa miaka 69 tunajua nini maana ya mvuje.
Kwa mama, unaweza kaambia kidogo mashabiki zako nini maana ya Mvuje?
Maana ya mvuje, unapomzaa mtoto wako, kwa sababu mimi ninavyojua kuna ugonjwa ule wa degedege. Kwa hiyo mtoto anapostuka unatafuta mvuje halafu unamfunga mtoto. Ndivyo ninavyojua, kwa sababu haya ni mambo ya asili. Kwa hiyo kizazi cha sasa hivi cha miaka ya 2000 hawajui mvuje una maana gani, kwa sababu wengine wanazaliwa mjini lakini hawapelekwi vijijini, na wazazi wao huwa hawakai wakawaambia nini maana ya mvuje. Na ndio maana hata Siwa Kikala alivyoamua kufanya usiku wa mvuje, wengi wanajiuliza mvuje ni nini, mvuje una maana gani? Alivyokuja kudadavua, wengi wanaona kama ni uongo, lakini mvuje, jamani, mashabiki wetu wa Tanzania, mvuje una maana wakati unapomzaa mtoto wako anapopata matatizo, ukimvalisha mvuje, hata yule ndege ambaye anaitwa degedege kwake inakuwa ni nadra.
Asante sana, na imani Watanzania wengi watakuwa wamejua nini maana ya Mvuje.
Ndio maana yake, yani
Sasa mama, leo ni siku ya event ya Siwa Kikala. Unazungumziaje hili swala? Je, na wewe tutegemee event yako yoyote?
tegemeeni, kwa sababu unaambiwa mambo mazuri siku zote hayataki haraka, na swala hili huwa linatakiwa ni pesa. Yani mtu unajiandaa ndo unafanya event, maana bila pesa huwezi kufanya event.
Asante.
Kama pengine wewe kama msanii inakupa picha gani kuona wasanii wa Bongo Movie sasa hivi mna nguvu ya kuanzisha vitu hivi na watu wakaitikia kwa nguvu?
Yani unajua wasanii kama wasanii ni kioo cha jamii. Kitu chochote ambacho anachokifanya msanii huwa kina nguvu alafu kina mata. Kwa hiyo msanii anapofanya jambo lake au anapofanya swala lolote, basi msanii huwa anamuitikia mkubwa na watu huwa wanamuitikia.
Kwenye Kombolela tunakuona kama binti Msumi na mule ndani umeigiza karakta ya uchawi. Huko mtaani wanakuchukuliaje? Hawakuogopi?
Wananiogopa kwa sababu wengi, unajua asilimia kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa ya jamii yetu hawajui kama hii ni igizo. Huwa wanajua karakta ambayo niliopewa na bosi wangu Abduli. Wengi wanajua mimi ni mchawi halisia. Kumbe maskini ya Mungu, hata katika familia yetu au katika ukoo wetu uchawi sisi hatujui, kwa sababu mimi nimevishwa karakta ya uchawi, inabidi nitendee haki. Lakini wengi wanajua mimi ni mchawi na wananiogopa, kuanzia wakubwa mpaka watoto wananiogopa.
Hongera sana mama, unaigiza vizuri na pole kwa yote unayoyapitia.
Asante sana kwa hilo.
Sasa mama, kwenye Kombolela wewe na Siwa inaonekana ni watu ambao hampatani. Je, kiuhalisia mko hivyo au tueleze kidogo Siwa ni mtu wa aina gani kwenye maisha ya kawaida?
Yaani katika Kombolela kuna watu wawili ambao ninaowapenda, Siwa Kikala na Mwadawa Kikala. Alafu ukizingatia sasa Siwa mimi ni wajina wangu, na ndio maana hapa hata alivyoipromote hii usiku wa Mvuje nilikuwa natupia sana katika mitandao, yani kupost, nilikuwa na posti sana. Nampenda sana Siwa kutokana kwa sababu yeye ni wajina wangu. Mambo aliyokuwa nayo Siwa kiuhalisia na mimi ninayo vile vile.
Mama, asante sana. Kwenye Kombolela tunaona unavomtreat vibaya Chanuo. Huo ni uhalisia au ni kwa sababu ya movie tu? Na watu wao wanalizungumziaje hilo?
Yaani nikwambie, kwa sababu ni movie ambayo iliyoandaliwa, narudia tena, na producer wangu Abduli, lakini katika maisha yangu ya uhalisia mimi mwenyewe mtoto wangu huwa sipendi kwanza, yani sipendi kumtreat katika maisha, yani katika mambo ambayo ni maovu, kwa sababu mimi ni mama mmoja mkali sana katika familia yangu. Napenda familia yangu inyooke, kwa sababu Abduli producer wangu amenivisha usia huu, basi inabidi niutendee haki, lakini mimi siko hivyo.
Asante sana mama kwa usiku wa leo, umependeza sana. Waambie jambo lolote mashabiki zako ambao wanakupenda na waendelea kukufuatilia kwenye Kombolela.
Mashabiki zangu jamani, mimi kwa ujumla nawapenda na mzidi kufuatilia tamthilia ya Kombolela kwa sababu ina vionjo vingi na inafundisha wanajamii, kwa sababu sisi jinsi tunavyoigiza katika maisha uhalisia, yani jinsi tulivyoigiza katika tamthilia ya Kombolela, yani ndivyo maisha ya uhalisia yalivyo.
Unawaambiaje watu ambao wako nyumbani hawajaja kwenye